Leo niko hapa Zimmerman katika butchery ambayo inaitwa Kwa Brother, na ambapo nimekuja kumhoji mzee ambaye alianza kuuza hii nyama kuanzia mwaka 1962, yani miaka 60 iliyopita, zaidi ya 60 iliyopita, yani in the 60s. Mimi hapa ni Cynthia Anyango, karibu katika YouTube channel yangu ambapo una subscribe Cynthia Anyango into brackets Cynthy Cynthy. Na sasa mwelekezaji, tumwelekeze mzae atuambie majina yake kamili na atuelezee ile historia ya kuuza nyama mpaka wa leo. Imagine toka 1962 mpaka 2025 na bado anazidi kuuza hii nyama. Na for your information, hii nyama upanda ndege inapelekwa mpaka Marekani, inapelekwa mpaka Dubai, na ameniambia kwamba Cynthia, mimi hii nyama ndio imenisaidia nikasomesha watoto wangu 11 na hata wajukuu. Can you imagine? Kwa hivyo kama wewe pia umefungua buchari, ujue kwamba hiyo nyama inaweza kupeleka mbali. Lakini Waswahili wanasema kwa nini niongee na mate na ilhali wino upo? Karibu sana mzee. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Nimefurahi kukuhoji.
Okay, thank you.
Karibu sana.
Yeah,
Na nashukuru sana pia kunikaribisha.
yeah,
Sasa utuelezee naomba uongee kwa sauti hii ambayo unaona mimi naongea kwa sauti kubwa ndio kusudi wale watu wakusikie.
yeah,
Sasa useme jina lako ni nani, alafu sasa tuendelee na mahojiano kuhusiana na nyama ambayo bado inapikwa, inachomwa, nyingine tutakula baadaye.
yeah, yeah, okay. Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Mi naitwa Julius Kihanga Gatonye. Hii nyama nianza kuuza 62 kule Ndakaini.
1962 ulianza Ndakaini.
Ndakaini. Halafu nikateremka Ndunyu Katanga 10 years.
Yes. 10 years.
Yeah.
We, wanasema muongo mmoja.
Yeah. Kutoka hapo ndio nilikuja Nairobi, Mwiki 24 years.
Yes. Ulikuja Nairobi labda mwaka gani unakumbuka?
Hapana, lakini Mwiki niko 24 years na nyama.
Oh, 24 years.
Busha na hii tu.
Yeah.
62 kwa mlango Mwiki.
Kwa, yes.
Yeah.
Kwa hivyo Nairobi ulianzia Mwiki.
Yeah.
Hebu tuambie ni nini kilikupelekea, maanake miaka pia hiyo ya nyuma kuuza nyama na pia watu kununua nyama ilikuwa ni ngumu. Nyama ilikuwa labda unakula Disemba peke yake.
Sana. Nusu ilikuwa sumuni kilo shilingi.
Nusu sumni. Unasikia? Yaani mwaka 1962 nusu ilikuwa sumni, ambayo nusu sahii hainunuliki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nusu sahi, by the way kilo sahizi ni 600, ikienda chini kilo ni 1000.
Hapana, 1000. Sahi,
Haya, na imagine from shilingi to 1000.
Yeah.
Na ni nini ilikupelekea uanze biashara ya nyama?
Vile 62 nilichinja ng'ombe moja ikiwa na 220, ikanipatia 2000 shilling.
Kilos. Na hiyo 1962 2000 ilikuwa pesa nyingi sana.
Yeah, nikapata pesa mingi sana. Nikasema hakuna biashara ingine nitafanya ya nyama.
Yes. Isipokuwa nyama. Kwa hivyo mzee Gatonye, maisha yako yote umekuwa ukiuza nyama.
Ni nyama, ni nyama.
Na kwa wale ambao wanasema kwamba biashara sijui ni mbaya, nini na nini, ni kweli kwa familia.
Ni kuharibu kazi. Yeah, family wote wamesoma, kila mtu yuko pahali yake na hakuna shida.
Yes. Watoto ni vile nimesema ni 11, ni 11 kweli?
Yeah, yeah.
Ambapo uliwasomesha wewe mwenyewe kupitia nyama.
Na nyama, na nyama. Yeah.
Hebu niambie hiyo ndururu sijui ni sumni, ilikuwa inasomeshaje watoto?
Ndio kwa maana nimeshuka hiyo, unashuka hiyo pesa.
Pesa.
Kushuka pesa. Nyama inaendelea kupanda, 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 kupanda mpaka saa hii.
Panda kupanda, Mpaka sasa hii.
Yeah.
Imekufanyia labda mambo gani kwa yule ambao anasikiliza, kama vile kusomesha watoto.
Mambo mengi. Yeah, yeah, yeah. Na kila kitu yote yangu ni nyama.
Nyama.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza kuambiaje hao wafanyikazi, wafanyabiashara pia ndogo ndogo wanakusikiliza hapa kwa YouTube channel?
Wachunge kazi kabisa. Hii haitaki mtu wa raha. Hapana, mtu wa raha unakwisha.
Wanakuisha.
Pombe.
Vijana wamekuja wanaanzisha biashara tofauti tofauti.
Wanaiba, mnaendelea naye, unavuta huyo, anaendelea, anaendelea, lakini usiondoke kwa hii biashara.
Biashara.
Pesa itakwisha yote.
Nimeambia yule mtizamaji wa channel yangu ya kwamba hii nyama inapanda ndege. Ni ukweli?
Inaenda mpaka Dubai.
Sasa kivipi? Hebu tuelezee, haitaharibika?
Hapana, ikichomwa inakuwa mzuri sana.
Ikichomwa. Inakaa for how long nyama ikichomwa?
Unafunga mzuri, ikikuwa imechomwa German, Dubai.
Yes. Germany pia inaenda.
Watu wakikuja wanachukua.
Hata kama Dubai mtu anaweza, hata UK.
Hata UK. Wakikuja wanachukua.
Yaani umesikia hapo? Na si eti kwamba ni Dubai na wapi, yaani Dubai, Germany, UK.
Rwaka, Rwaka. Ruaka, Kereni, kila mahali.
Ehe. Inaenda.
Thika, mtu anapiga simu tu.
Thika. Kwa hivyo hapa kwa brother wewe unasambaza nyama karibu Nairobi mzima.
Mtu yule anajua mimi anafanya order hapa.
Na hii nyama yako ni tamu sana. Unajua nishaenda kula nyama katika maeneo tofauti tofauti.
Sana.
Lakini hii nyama ya kwa brother yani iko addictive. Ukishakula unakula zaidi. Hebu tupatie siri.
Wanatu.
Tupatie siri. Maanake kuna watu wanachoma nyama huku nje, huwezi tafuna mara mbili. Nyama ngumu.
Hiyo miaka si kidogo.
Hiyo miaka si kidogo.
Lazima uchome nyama, lazima uchome nyama iive kabisa.
Ehe.
Mtoto akikula anakuambia, "Baba, nataka hii nyama tu."
Kwa hivyo hii nyama hata mtoto mdogo anaweza kula.
Wanakula.
Ehe.
Wanakula.
Hebu nipatie historia kidogo ya kwamba mtu akiagiza nyama iende kule ng'ambo, maanake unajua ikipanda ndege inalipiwa, si ndio? Si ndio?
Hawa shughuli hiyo ni mambo yao.
Luggage.
Hiyo mzigo akibeba ni mzigo yake hiyo, mimi bora nipatie oda nichome.
Wewe ni uchoma tu nyama.
Vile ataenda mimi sijui.
Hujui. Sasa kama mfano tuwe mfano wa UK, huwa wanatoa oda labda ya kilo ngapi?
Wanaweza kusema kilo 10, kilo 5.
Oh, kilo 5, ehe.
Wale wako huko wanamwambia tukuja na nyama kwa brother, kilo 5, kilo 10.
Ehe. Kilo 10 inaenda huko. Na wewe unapata pesa yako mzuri. Na sasa wale walipo hapo hapo.
Nalipwa hapo hapo. Akiwa kule anatupa pesa.
Kwa hiyo wewe ni pesa itumwe ndio utoe.
Hapo hapo.
Na kwa hivyo unamlipisha same price kama sisi ama ile ile?
Hapana, hiyo bei tu, ile bei tu, akuja chukue akabaki kwa mizigo yake.
Ehe. Auongezi ya kwamba yule sasa yule kule angalau ana pesa wanalipa in dollars.
Hapana, hapana, hiyo ile bei hapa tu.
Hiyo hiyo 1,000 kilo moja ndio hiyo namlipa.
Ya.
Ai, mbona maanake ingekuwa ni mimi ningesema labda 2,000 kilo.
Hapana, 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 wacha wakule.
Wacha wakule.
Hiyo mimi inanitosha hiyo.
Inakutosha, ehe.
Ya.
Kwa hivyo watoto saizi wamekuwa, watoto wako wamekuwa ni wakubwa, ehe, wako na familia zao, wengine wako huku Kenya, karibu wote.
Wakubwa wote wako na famili sawa. Hapana, wako ng'ambo.
Ah.
Wako kama wanne wako ng'ambo.
Oh, wanne wako ng'ambo. Unasikiaje mzee?
Vizuri sana, na ni watu wa bidii.
Maanake unajua sasa una inspire sana yule ambao anaku.